They are saying that when it comes to seven.
Kunafanyika nini huko Twitter? Mmesikia Oburu? Mmesikia Oburu? Oburu amesema that we have been blaming the Inspector General for killing the people, but it is Ruto. Ah, Naisha, kuna wanaporokwa tu, wanaporokwa tu, mara Junet, mara Oburu. Kunafanyika nini huko Twitter, Maki? Kunafanyika nini Broadfest? Watu wanakunywa nini?
Siwezi kununuliwa. Na hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Hii chama chetu ya ODM haiwezi kufanywa nini? Haiwezi kumezwa.
Hakuna.
Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst.
Kwani raundi hii Oburu ameamua kusema tu kweli? Raundi hii amesema Oburu ameamua tu kusema tu kweli. Ati sijui pesa ya tele wanakula kwa corruption, wamepromise hii hawajafanya. Wana promise hii hawajafanya. Pesa ya wananchi wanakula, kuiba wanaiba, pesa ya tele wanakula. Sikia.
We are swimming in waters which we are not used to.
What are you trying to say?
Wali promise hii hawajafanya, promise hii hawajafanya. Wananchi wa Ukunda oye! ODM! Nikisema ODM kwanza unasema tuko tayari.
Aha.
Wa pili mnasema Linda Ground.
Mimi ni nani?
ODM. Tunaendelea mbele tukiongeza ringo.
When nominations for ODM used to happen, Oburu could wear 4 sweaters and pretend to be sick.
So that what can happen?
So that he doesn't be subjected to nomination. When Raila insists that there must be a nomination, he goes to Raila and says, you know, I will now die. I will go and say hi to Jose.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So, hey, ODM, hey, we, yani nakwambia tangu baba aende akawachia brother yake ushukani. Hey, this only shows how vitu zingine si hereditary. Like yani hizi vitu za politics, they are not supposed to be hereditary. Kwa sababu tell me why ODM is losing its meaning each and every particular day. We, unajua venye baba alikuwa hapo, the party was the strongest party I think in Africa. Huh? Baba akaenda. Na kulikuwa na watu tu wenye wangeendelesha hiyo party vizuri tu. Like hiyo party tu ingetaka kuendelea ingeendelea, kwa sababu imagine people like Sifuna who are now big in these countries were in that particular party. Watu kama Babu Owino, they were big power that are big right now in this country. They were in that party, alafu wakafukuzwa. Now party ina yumba yumba tu. Oburu siku hizi anasema tu vitu zake, hata huwezi elewa kitu anasema. Ako tu wewe power, like yani he is confused. That actually means an old person sahi manze ku lead the nation, an old people, it's very hard because kuna tu vitu zenye watu wanataka, yani kuna tu vibe tu ya young people around. So ukiwa mzee itakuwa ni ngumu sana kwa sababu this is a new generation, totally new generation. I want you to see some of the videos reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to support this YouTube channel.
Raila Odinga, Oburu ni mkubwa kwa Raila Odinga. Raila Odinga amerest in peace akiwa na 80. Sasa kama Oburu ndio mkubwa ako na ngapi?
Unaona anatembea na vijana. Sasa kama tuko na James Orengo, ni msemo gani tunahitaji? Ni msemo gani tunahitaji?
Hello.
Haya. Haya.
Timu ya kina Gladys Wanga na Sifuna, kubalini tu. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Kubalini. Kubalini kwamba timu ya kina Sifuna na wakina Babu Owino imewabeat. Leo mlihold rally Mombasa, Tononoka. Wakina Babu Owino na Sifuna wakahold rally wapi? Kitengela. Mkaona wivu ya kwamba yenu ya Mombasa haikuwa na watu. Hamwezi pull crowd vile baba alikuwa na pull crowd. Hiyo spirit imeenda na wakina Sifuna. Spirit ya baba ya kupull crowd imeenda na wakina Sifuna na wamepull crowd mpaka mkatuma tear gas. Wivu. Kubalini. Gladys Wanga na Oburu mkitaka kuoana hiyo ni shauri yenu, but hatuwafuati. Nendeni kwa government peke yenu. Na tunawapeleka home 2027. Na si tafadhali, we don't care. Na mkijaribu kucheza na mitambo, mtatupata huko ndani ya mitambo. Ukichukua waya red unataka kuweka kwa blue, tutairudisha kwa black. Round hii tuko na nyinyi hapa na neck to neck. Tutaona nani atamwaga wa kwanza.
Museveni, President Museveni, We don't want harassment from our side and from your side.
This man.
Make this lake, lake of ours, Lake Victoria, a common user facility so that you can manage the security of the lake jointly with us. Make this a common user facility, how it used to be when our forefathers were managing it without any conflict in the lake at all. To bring this unity in the country so that we can continue to develop. Mr. President, the presidents of Kenya and Uganda, the wananchi of Kisumu, power! The power! We want power and we must stay with power.
Job ya Oburu, his biggest job imekuwa yeye ni brother ya Raila Odinga. Anasema hiyo kiti ya deputy president ndiyo analenga sana.
Niko Malava. Nataka kama binti yenu.
Hebu ngoja kidogo. Wewe, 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 hiyo grupu inatoka hiyo.
Jesus.
Wewe unaongoza hiyo watu, hebu rudi pande hii.
Labda nijue.
Hiyo grupu hiyo hiyo hiyo. Hatujamaliza mkutano. Wewe mtu wa t-shirt ya red wewe. Unapeleka watu wapi? Rudi pande hii. Hiyo kofia ODM. Rudi pande hii.
Ya, tuko karibu kumaliza, najua pia jua inazidi. Haya.
Just imagine party yenye like it didn't even have to use money kuleta watu kwa ground kuja kwa shabiki. Unaona the same same hiyo venye sahii Sifuna watu wanakuja tu. Nobody is being paid to come to watch Sifuna. Now right now watu wanakuja hapo juu ya pesa tu. Like there's no one who is interested. Mtu anaweza sema oh crowd nini nini, but we jua tu there's no one who is interested to come and to hear old people what they are saying. They are coming there because there is money that is being given or anything. Yeah? Ah, ni normal. Like yeah, these old people have destroyed. Wameharibu hiyo party kabisa kabisa. How do you replace Sifuna? Do you know how hard it is to replace Sifuna as the Secretary General? Someone who has been there for more than 10 years, the Secretary General. Do you know how hard it is to replace that someone? Yeah? Mtu mwenye amekuwa hapo amemistreatiwa, but he has been always been there. He has been there until baba akaenda. You guys chase him away. Ah, you guys destroy it. Sasa mmeweka hapo Oburu Odinga. Hapo ne mliangusha hiyo party. Otherwise, it's your party guys. Continue enjoying. Sisi tunaenda na Sifuna mali ana flow. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Now guys, by the way, you can always support our YouTube channel. And those who are supporting, thank you so much. Thank you very much. Mi waona message zenyu and I really, really appreciate manze. Thank you so much guys. That is the till number 3652967. Don't also forget to subscribe. See you in the next video.